Unajua mabinti wa 2000 wanajituma, wanajitumia, yani ile miili yao wanafanya ni bidhaa imekuwa. Sasa wamama wengi wamejisahau, wamejitupa, mtu hata hafanyi mazoezi kwa sababu kitandani kuna mazoezi mwanangu. Sasa binti wa mwaka 2000 anajua zoezi la kuanzia kidole mpaka nywele.
Yes, ujambo mpenzi mtazamaji wa Machinga TV, karibu sana kwenye kijiwe chako pendwa cha burudani. Leo niko na Mama Love. Yeye ni kungwi, mfanyabiashara na ni MC wa kimataifa. Anafanya vitu vingi sana. Ila leo niko kufahamu vitu vingi kuhusu wanawake, vijana pamoja na wanaume kwa sababu ndio watu hapa wanadili nao siku zote. Mimi wakati nataka kufanya interview na wewe, kuna watu niliwaambia bwana naenda kukutana na Mama Love. Yeye ni kungwi. Wao ni washikaji zangu ambao hawajui Viswahili sana. Wakaniambia mara nyingi huwa tunakwama kufahamu kwanza kungwi ni nani na kazi yake hasa ni nini kwenye jamii, kwa sababu watu wamekuwa wakitaja kungwi kungwi. Kwa watu ambao wanatoka nje wanaweza kahisi labda hiki ni kilugha cha ndani tu. Mtu akisikia kungwi anakuwa anajua watu wanamaanisha nini.
Kungwi ni mwalimu wa ndoa, wa mahusiano, niseme ndio kungwi.
Okay, umesema kungwi ni mwalimu wa mahusiano. Kwa maana hiyo wewe masuala ya ndoa, mabinti, vijana unayajua vizuri sana.
Ndio.
Kuna usemi ama maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao kuhusiana na vijana wa miaka 2000. Watu wanawazungumza tofauti, wengine wanawazungumza vizuri, ila shida imekuwa ni kwenye swala la ndoa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ndoa za hivi karibuni zimekuwa ni changamoto sana kudumu. Yaani watu hawadumu kwenye ndoa, wanafunga ndoa baada ya mwezi, baada ya wiki ndoa zimevunjika. Wewe ni kungwi, unahusika kuwafunda. Yaani wewe ndio kama jiko unawapika mabinti na kuwafanya waje waolewe na kufika kwenye ndoa zao ili wadumu. Shida ni nini unadhani ndoa za watu hazidumu?
Kwa sasa ndoa za hawa wanaoitwa watoto wa 2000, kwanza wajuaji sana. Wanajua kupita maelezo. Sio wote, ni baadhi yao. Wapo ambao wasikivu na wanakwenda kukaa kwenye ndoa zao wakatulia. Lakini wapo ambao wameibeba dunia kwenye kichwa. Kwa mfano, mtu unaingia kwenye ndoa, yale matarajio ambayo unasema nitakuta kitu fulani. Ukiingia kwa kutaka kitu fulani, utatoka kwa kupata kitu fulani. Na ukiingia kusema mimi ninakwenda kwenye ndoa, basi utaishi kwenye ndoa.
Kuna wengine wanasema kwamba huenda mabinti hawa ambao wanakuwa wamepitia labda kwenye mafunzo ya makungwi na vitu vingi, kwa sababu kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na makungwi, kwa sababu vitu vyenu vingi mnavyofanya kisirisiri, hatuvijui kiundani sana sisi vijana. Wanasema wengine wanakuwa wanafundishwa zaidi mapenzi mapema wakiwa kule kwa makungwi, wanafundishwa tabia za mapenzi, vitu vya mapenzi. Lawama zinakuwa ni nyingi na zinaelemea nyie. Ila kuna wazazi wengine wanasema kwamba makungwi ndio wanawafunda mabinti wanakuwa vizuri. Tusimame kwenye lipi? Nyie ndio waharibifu ama nyie ndio mnafanya mabinti waweze kudumu kwenye ndoa?
Kwa kawaida kungwi hamfundi mtu ambaye haendi kwenye ndoa. Kungwi anafunda mtu ambaye ameshatolewa mahari, ameshalipiwa mahari, anakwenda kuolewa ndio anafundishwa. Kwa hiyo kama kungwi huyo anamfundisha mtu ambaye aende akakae kwenye mahusiano sio ya ndoa, sio haki. Ndoa hapo anazihamasisha zinaa zinazidi. Lakini kama ni kungwi ambaye ana maadili, anajua mtoto huyu anakwenda kuolewa. Tuseme yeye mimi simfundishi mtu ambaye hayuko ndani ya ndoa. Nasema kabisa nafundisha mtu ambaye yuko kwenye ndoa au anakwenda kuolewa. Ananiambia mimi nakwenda kuolewa mama, au ameachika anataka kuingia kwenye ndoa tena, ama yuko ndani ya ndoa anataka kurenew. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanafundisha watu ambao watoto wadogo tuseme, kwa sababu yule mtoto bado hajafikia kwenye ndoa, hata kama ana miaka mingapi, lakini bado mtoto. Ili uingie kwenye ndoa basi akili yako iwe timamu. Kwa hiyo kama hujaingia kwenye ndoa huwezi kufundishwa. Kama wapo hao basi ndio wanaeneza hizo fikira potofu, na ndio huyo mtu akiwa kashafundwa toka huko. Kwa kawaida binti akiwa bale anafundishwa vitu vyake, na akienda kwenye ndoa kuna vitu vya kufundishwa. Kwa hiyo kule kwenye ubale anafundishwa na somo. Somo ni nani? Anaweza kuwa mama mdogo, bibi, shangazi ndio somo. Lakini kungwi ni mtu anakuwa kama hivi mimi. Professional yangu ni kungwi, kufundisha wanandoa. Kwa hiyo ndo anapelekwa hapo.
Yaani wewe na somo mnatofautiana kitu gani? Ili nikuite wewe kungwi, huyu nimwite somo.
Mimi kungwi, somo ni yule ambaye anamfundisha mtoto ametoka kubale, amepata period siku ya kwanza, ndo anayekwambia fanya hivi, fanya hivi.
Yule ndo anaitwa somo. Kungwi ndio kama sisi tena ya ndoa.
Sasa nyie ndo mnasababisha mtaani kuwe kuna ndoa ambazo zimenyooka kwa mujibu wako, ndoa ambazo zina mafunzo na maadili yale ambayo yanafaa. Wewe ni mzazi na ni mtu ambaye huenda ukawa unakutana na taarifa hizi nyingi sana, kwa sababu ndio imekuwa ni mzagao. Kumbuka kuna single mothers wengi sana kwa sasa hivi, na kuna wengine wanajivunia, wengine hawajivunii, wanajutia. Kwa mtazamo wako kwanza, unadhani nini changamoto ya kupata single mothers wengi sana hapa nchini na kinachopelekea mabinti siku hizi wamekuwa wanajiamini sana mpaka kusema mimi nataka kuwa single mother?
Unajua sasa hivi wanawake kila mmoja ana biashara, inamfanya awe na kiburi fulani. Mwanamke hui na kiburi kama huna kitu chochote, huwezi kuwa na kiburi. Wapo sasa wenye akili zao timamu wakaichukulia ile pesa ni kama kitu cha kawaida, na wapo ambao ile pesa kwa sababu toka huko nyuma hawakuipata wanalimbukenia. Kwa hiyo ndio inawapa ile akili zikawachanganya, wanajiona bora mimi niwe single mother. Lakini hakuna single mother, asikwambie mtu. Pengine anaye bwana anachiti. Single mother hawezi kukaa peke yake, lazima ana bwana. Sasa single mother vipi huyo?
Wewe kwa mtazamo wako, kama umesema mabinti wana mabwana huko pembeni, lakini wanajiita huku bwana mimi ni single mother. Mtazamo wako wewe, unalea watoto, ni mzazi, kuna faida yoyote ya kuwa na baba kwenye familia?
Ndiyo ipo faida.
Faida gani? Kwa sababu mabinti hawaelewi. Unajua, nauliza kwa niaba ya watu ambao watoto zao wanaamini kwamba usingle mother ndo kila kitu. Kuna faida gani ya kuwa na baba kwenye familia?
Usingle mother sio kitu kizuri. Kwanza unakosa heshima, unakosa utu, unakosa binadamu. Unapokuwa na baba ndani ya nyumba, baba ana uwezo wa kukwambia kitu hichi fanya na hichi usifanye, ukamsikiliza. Baba ana sauti kuliko kitu chochote. Sauti ya mwanamume ndani ya nyumba, hata awe mtoto wako wa kiume, sauti ipo ndani ya nyumba ya mtoto wa kiume, basi ni sauti ambayo ya fahari kuliko ukiwa peke yako. Kwa mfano, mama unaishi peke yako na watoto wako wa kike, amekuja mwizi, nyie mtatoka mwende mkapige mwizi. Lakini akiwepo baba, mwizi akipiga, akigonga tu wewe, basi mbio watu wanakimbia. Kwa hiyo usingle mother sio kitu kizuri, sio kitu kizuri na sio kitu cha kujivunia. Yaani raha ya kujivunia mwanamke uwe nao mume, hata kama ndio mume wa mtu, lakini unaye ni mume, mume mume tu, hata awe wa nani, hakuna mume wa mtu, kuna mume wetu
Na hapo kwenye mme wa mtu umenikumbusha. Wanawake wengi sana ukikutana nao, hususani wa mama, wanalalamika kwamba wanaibiwa waume zao na mabinti wa miaka 2000, mabinti ambao bado ni mabinti wanasema wa moto.
Wa moto. Unajua mabinti wa 2000 wanajituma, wanajitumia, yani ile miili yao wanafanya ni bidhaa imekuwa. Sasa wamama wengi wamejisahau, wamejitupa, mtu hata hafanyi mazoezi kwa sababu kitandani kuna mazoezi mwanangu. Sasa binti wa mwaka 2000 anajua zoezi la kuanzia kidole mpaka nywele. Sasa wewe mamangu mtu mzima umekaa hapo miguu ishatangulia kisutu, huna moja wala 11. Mtoto mdogo wa sasa hivi anajua vile unavyomfundisha, kashavipitia, kashavizoom, anajua hichi nitafanya hapa, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Sasa wewe mama mtu mzima, wengi wanajiachia, wanajitupa, mtu hafanyi mazoezi, mtu hali vizuri, halali vizuri, anaishia kufikiria madeni saa zote, simu fulani. Mimi kesho nadaiwa milioni 6, utaniongezea milioni 3. Saa ngapi utakaa na huyo mwanamume? Mtoto wa 2000 asikuchukulie tu huyo mumeo. Yaani watalia sana mara hii. Watoto wa 2000 mkaze buti. Kia Mungu, hatari. Hatari.
Si walaumu tu watoto wa 2000, nazungumzia mabinti, lakini pia siku hizi kuna vijana ambao wanapendeza, wanapendwa na wamama, wanaingia wengine mpaka kwenye mahusiano. Mfano mzuri naweza nikakupa tu mfano wa baadhi ya wasanii wetu wanakuwa kwenye mahusiano na vijana ambao ni watanashati, lakini ukiangalia msanii mwenyewe jigo kilomita, kirudi kwa kijana ni kijana mdogo sana. Kwanza tuanzie kwenye hili, hivi ni wamama ndio wanahitaji vijana au vijana ndio wanahitaji wamama? Na ili tuweze ni tatizo au ni sawa?
Mi naona wote wanahitajiana, kwa sababu yule kijana wa kiume anachokifata kwa mama ni pesa, sio mapenzi. Pesa anaifata. Kama ni mapenzi yako 5%, lakini ulaghai, ubazazi uko 95%. Kusema kweli, hakuna mapenzi kati ya mtoto mdogo na mtu mzima.
Kwa sababu mtu mzima bwana, mpaka marinda marinda yapo tayari kama sketi ya shule kila sehemu. Sasa mtoto mdogo, mtu mzima kwa mtu mzima mwenzie bwana, ndio inanoga. Japo mwendo wa mbuzi hivyo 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 vyote, lakini mtu mzima heshima na mtu mzima mwenzake. Lakini mtoto mdogo kwa mtu mzima, awe. Sio mchezo. Kwanza mtoto mdogo spidi 100. Mtu mzima sasa mbuzi kagoma kwenda. Hatari ya kia Mungu. Hakuna mapenzi kati ya kijana na mtu mzima, hakuna. Huo ni ubazazi, ni ulaghai na utapeli tu, wizi mtupu.
Kwa kumalizia, kama unasoma, unakutana taarifa au unasikiliza radio, utakuwa umesikia sana vitendo vya kikatili vinavyofanywa kwa wamama pamoja na watoto. Jana tu, leo yenyewe nimetoka kusikia story ya Dodoma huko, kuna kitendo cha kikatili kimefanyika. Watoto wanabakwa, wamama wanabakwa, wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Kwanza natamani kusikia kutoka kwako, hili swala unalichukuliaje na wito wako kwa jamii?
Kwa kweli hili swala ningeomba serikali kama itayarishe watu wa kuwa wanahamasisha hili jambo lisitokee, kama vile tunavyohamasisha sera za mfano za chama, kama vile tunavyohamasisha watu waingie kwenye makazi, iwe sasa ni kitu cha kudumu, watu wakoshwe akili kwa kufanya hichi kitendo ni kitu kibaya. Unajua, unapompa mtu darasa kitu hichi kufanya hata vipeperushi vipelekwe huku mijini, vijijini, kusambaratishwe vitu ambavyo vitawafanya watu waelekee katika njia sahihi. Pia vitabu, watu wapewe vitabu vya kusoma, vya hadithi nzuri, hadithi za mapenzi, za kufurahisha, hadithi za kusaidiana, hadithi za kufikirika pia, waoneshwe uhalisia wa zamani kulikuwa hivi. Yani itengenezwe kitu ambacho mtu itambrainwash kufanya kitu kizuri, sio kufanya kitu kibaya. Unajua mapenzi yanapelekea mtu akafanya vitu vizuri, na tukiwa na chuki, chuki ndio zinazofanya watu wakawa watu wabaya. Lakini mtu ukiwa una mapenzi, basi unafanya kitu kizuri sana. Mimi nadhani watu wamekosa mapenzi, ndio wanakwenda huku wanakokwenda sasa hivi. Naiomba serikali yangu, serikali ya Mama Samia, tufanye kitu ambacho kitasaidia wengi sana sana, kama hivyo kutembea mkoa hadi mkoa, watu wanakwenda wanaelimisha watu, wanaingia nyumba hadi nyumba, watoto wapewe faraja, wapewe furaha. Watoto ni mali yetu, ni watoto wetu sote dunia nzima. Mimi mwenyewe na watoto na wajukuu pia. Je, leo nije kuona watoto wangu wanafanyiwa kitu kama hicho, itaniuma sana. Mimi sipendi kuona hivi vitu. Huwa natembelea kwenye peji za radio huku za Manara nini nini, lakini kila siku habari ninazozikuta ni mbaya, watu wameuana, watu wamefanyiana hivi. Sipendi, roho yangu inauma. Mpaka kuna peji fulani ninazi unfollow kwa sababu nisione vile vitu, na inaniuma, inaniuma sana. Sema kweli inauma sana, na tupige kelele sana. Sisi ambao tunaonekana huko tunasikika, tupige kelele, tupaze sauti, hichi kitu kisitokee.
Kwa kumalizia, unaweza ukawaambia watu wanakupataje, ambao wanahitaji kufanya shughuli na wewe, wanahitaji bidhaa kutoka kwako, wanakupata vipi?
Wanaonihitaji mimi napatikana kwanza kwenye Instagram yangu inaitwa mama_love_kungwi, Mama Love Kungwi. Lakini pia niko kwenye WhatsApp, namba yangu ya simu inapatikana 0713 99 99 93. Mimi MC, mimi nafanya matangazo madukani, mimi nafunda, mimi nasinga, mimi ni mama ambaye napika pia vitu vingi, bites, bites, napika sambusa, kachori, nini nini, nafanya hivyo vitu nyumbani kwangu. Kwa mtu akitaka oda ananipigia, natengeneza bites tu mimi. Sitengenezi vyakula sijui wali nini, Mimi bites hasa kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Pia na vinogesho vya tendo la ndoa. Kwa hiyo karibuni sana wapenzi wangu.
Hapo kwenye vinogesho, vinogesho yani ni viungo, ni vinini?
Unajua mapenzi bwana yanatakiwa kinogesho. Kama mfano unaupika mchuzi, mchuzi wako wa masala umeutia bizari nyembamba, umeutia vinogesho vya testi ya. Kwa hiyo ni pia ndoa na tendo lake la ndoa linataka vinogesho. Kwa mfano kuna mnato na ex ceramic na vibanio vya kunogesha penzi na shanga. Kuna shanga za chupi, shanga za kiuno. Yaani mimi designer wa mwili wa mtu mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa yake Mimi namdesign, anakwenda kuenjoy kwenye ndoa.
Mtazamaji, nisikumalizie utamu. Mtafute Mama Love, amekutajia hendo zake hapo, amekutajia namba ya simu. Kwa hiyo ni shughuli yako wewe sasa kwenda kumtafuta upate hivyo vinogesho, upate huduma ya kungwi, upate huduma ya MC, na ukitaka nguo anakupatia, anauza vile vile. Kwa hiyo ni swala lako tu wewe kuongea naye na umwambie unachokihitaji. Mimi ni John Mwonga na hii ni Machinga TV.